Ndiye mzazi wa mtoto anayekaa nyumbani kwako. Naomba unisaidie kumlea, maana kuna watu wabaya wanamtafuta. Hata hivyo, muda huu ninavyozungumza hapa, wapo kwako wanataka kumchukua. Naomba ukimbie haraka ukamuokoe kabla hawajamchukua.
Dadangu, huyu ndio mtoto niliyokuambia na mume wangu ndo alimuokota. Sasa bado sijafahamu kama ndo huyu mtoto wako au la.
Ndiyo dadangu, ni huyu huyu, na hata alivyopotea alikuwa amevaa mavazi haya haya. Nipatie. Sasa mimi acha niende dadangu, nikamtafute na huyu mkubwa mzima huyu. Si unajua kama mdogo wangu naye amepotea. Acha niende nikamtafute.
Subiri. Kiukweli nashindwa kukuelewa. Naomba kwanza nikuulize. Umesema kwamba huyu mtoto mlikuwa wote huko? Inawezekanaje aje kuwa huko aokotwe huko? Kiukweli hapo nimeshindwa kukuelewa kidogo. Hebu naomba nieleweshe ili nikuelewe vizuri.
Ni stori ndefu. Acha niende nikamtafute na mdogo wangu. Kama unavyojua mdogo wangu naye amepotea, tena kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa vile nimeshapajua hapa, nitakuja siku nyingine, na nikija nitakuelekeza kila kitu, hata usijali.
Samani, maana nakuuliza maswali mengi, naona kama vile nakusumbua. Hili nalokuuliza ni la mwisho kabisa. Hivi huyu mtoto ni wa kawaida kweli? Kiukweli nimeshindwa kuelewa, kwa sababu mume wangu alimchukua na akaenda kumwacha huko. Cha kushangaza kamkuta getini, na mimi hivyo hivyo nimemchukua nimeenda kumtupa huko. Tunarudi hatumkuti, nafika nyumbani namkuta. Hii haijakaa sawa. Hebu niambie ukweli, huyu mtoto ni wa kawaida kabisa? Yaani ni binadamu kama binadamu wengine?
Hata usiwe na wasiwasi, huyu ni mtoto kama watoto wengine tu, hata usijali. Ngoja niwahi, kama nilivyokuambia dadangu, siku nyingine nitakuja kukuambia. Mtoto, nimehangaika sana kukutafuta na sasa nimekupata. Sasa lazima naenda kupandishwa cheo na kuwa mkuu wa wachawi, na sitaipoteza hii bahati.
Vipi mke wangu? Naona unajiandaa kutoka. Eh? Unaenda wapi? Ila kabla hujalijibu hilo swali, naomba kufahamu kama mtoto upo ndani.
Ni kweli kabisa, hapa nataka nitoke na kuna sehemu naelekea. Alafu Kuhusiana na swala la mtoto, sahau, kwa sababu mzazi wake amekuja kumchukua na hivi ninavyokuambia ameshaondoka naye, hapa hayupo.
Cheupe, acha utani wako. Nilikwambiaje Cheupe? Haitakiwi huyo mtoto atoke hapa nyumbani. Usimpe mtu yeyote yule ambaye hatumfahamu. Mpaka sasa hivi hatujui mzazi halali wa yule mtoto ni nani. Sasa umemchukua mtoto umemkabidhi mtu ambaye sisi hatumjui. Eh? Kwa unafanya hivi? Hivi ikitokea kama huyo mtu ambaye umemkabidhi huyu mtoto ni mtu mbaya, baadaye utajibu nini mbele za Mungu? Wazazi wake wakipatikana utawaambia nini Cheupe? Mbona kuwa hivi? Mbona kuwa na kichwa kigumu sana wewe mwanamke? Una shida gani?
Sele, kiukweli nashindwa hata kukuelewa. Mimi nimeshakwambia mzazi wake amekuja kumchukua, ameondoka naye. Kwa nini wewe bado unaendelea kumng'ang'ania? Eh? Ingalikuwa huyu mtoto sio wa kwako wala sio wa kwangu. Kwa nini? Elewa hivi, kwa sasa yule mtoto ameshachukuliwa na mzazi wake na hapa tunavyoongea hayupo. Sahau kuhusiana na hilo swala la mtoto Sele. Elewa hivyo. Na pia sitaki unipotezee muda wangu. Hapa nilipo nina haraka sana. Tutaonana kwa wakati mwingine. Naenda.
Afo Cheupe. Cheupe. Hivi mwanamke anajikuta nani huyu? Ina maana mke wangu amenidanganya au? Amedai kwamba mtoto amechukuliwa na mamake. Mtoto mwenyewe si ndo huyo hapa? Ah, hata kama ni utani huu umezidi. Ila namshukuru Mungu nimemkuta huyo mtoto, kwa sababu kama angeondoka ningeumia sana. Ngoja nimbebe niondoke naye nikamhifadhi chumbani kwangu.
Mkuu, kumbe siku hizi huoni. Nilijificha pale, wewe umepita hapa hata hujaniona.
Wewe una akili kweli? Unachokiongea hicho unajisikia? Kutwa nzima mimi nakutafuta wewe. Yaani hapa nilipo nimechoka hoi. Alafu unaniambia ulijificha tu hapa. Nataka uniambie ukweli, ulikuwa wapi?
Mkuu, muda ule tulivyokuwa tunamtafuta yule mtoto pale tulipita. Sasa nikasikia harufu ya ubwabwa. Ina maana nyie hamjasikia? Naitageke nalige naje na gari inatubaga.
Utigenda ule? Hivi una akili kweli wewe? Yaani umesikia tu harufu ya ubwabwa, kurupu kwenye nyumba za watu umeenda kula. Kweli? Unatupa shida. Sisi kutwa nzima tunakutafuta wewe. Kama toto dogo. Kumbe jitu zima na akili zake.
Mkuu, na hilo ni mti la nini? Unataka kuniambia umepata nyama unataka tukapike?
Jamani. Nilimbeba yule mtoto. Yaani nilishampata kabisa. Sasa sijui hata nani amechukua mtoto, ameniwekea ili gogo begani mwangu. Alafu bila mimi kujua. Nifuate.
Umenisamee?
Na mtoto. Sijui utakuwa umemuona huko ulikotoka au umesikia mtu yeyote ameokota mtoto.
Mtoto? Huyu mtoto amevaa kanyamumo jeusi.
Eh, huyo huyo dadangu. Huyo huyo. Utakuwa umemuona wapi sijui?
Huyo mtoto nimemwacha nyumbani.
Ah, nafugete. Maana nilikuwa nimegazabika kuona supu tulikuwepo nayo mikononi mwetu, alafu imepotea.
Supu?
Dadangu, achana na huyu. Huyu akili zake hazipo sawa. Najua likiwaka huwa zinapeperuka kabisa. Achana naye na maneno yake haya. Sasa sisi tulikuwa tunaomba unaweza kutupeleka sijui ili tukamchukua huyo mtoto.
Kwa sasa hivi kuwapeleka hapana. Maana nimeambiwa niende sokoni kununua vitu vya kula. Labda niwaelekeze tu.
Sawa, wewe tuelekeze, sisi tutafika.
Sasa nyosheni na hii njia moja kwa moja. Mkifika pale mtaa kati, ulizieni kwa Dalali Selemani. Kama mkishindwa kusema Selemani, semeni Mfalme Selemani. Watu watawafikisha mpaka nyumbani kwake.
Sawa, tunashukuru dada yetu. Sasa ngoja sisi tuwahi.
Gino jagulia.
Nimefanya uchunguzi wangu, kuna vitu nimevibaini, na pia huyu mtoto ambaye anakaa hapa nyumbani nimebahatika kuonana na wazazi wake. Tumezungumza vitu vingi na wamedai kwamba huyu mtoto aendelee kukaa hapa nyumbani. Kuna mambo anayaweka sawa, yakikaa vizuri watakuja kumchukua aondoke naye. Kwa hiyo mke wangu, mimi nakuomba kitu kimoja. Hebu jaribu kuwa mwelewa. Usije ukamchukua huyo mtoto ukampatia mtu mwingine. Kwa sababu wale watu ambao umeniletea hapa kwamba sijui ni ndugu zake, ni wazazi wake, sio watu wazuri. Wala hawahusiki kwa vyovyote, kwa chochote, wala kwa lolote na huyu mtoto. Kikubwa zaidi, naomba tu nielewe, huyu mtoto asisababishe matatizo kwenye familia yangu. Akae hapa, wazazi wake wakimhitaji kama walivyoniambia, basi watakuja kumchukua. Nafikiri hii mada tuiue, tusiendelee tena na ubishi wa huyu mtoto kukaa hapa nyumbani.
Hivi Sele, unajua kama nashindwa kukuelewa? Kwa nini unaendelea kumng'ang'ania huyu mtoto? Ingalikuwa sio wa kwako. Hivi unataka nizungumzaje labda ndo unielewe? Sasa nimeshasema huyu mtoto humu ndani hatokaa, atatoka tu.
Cheupe, mimi sihitaji ugomvi na wewe. Najaribu kutumia busara na majadiliano ili tuweze kuelewana. Sitaki kutumia nguvu zangu kama mwanaume. Mimi nakuheshimu mke wangu, hata unajua. Alafu hilo swala ambalo unang'ang'ania kwamba huyo mtoto ni wa kwangu, sijui wa nje ya ndoa, wewe una uhakika gani? Mama yake unamjua wewe? Sasa sitaki tufikie hatua mbaya. Huyo mtoto ni baraka. Ametukimbilia, yupo kwenye familia yetu. Mimi nimeonana na wazazi wake, tumezungumza, tumeelewana. Sijui tumeelewana eh? Sasa baada ya kuelewana vizuri, kikubwa ambacho wamesisitiza, mtoto akae hapa, tusimpatie kwa watu wengine. Sasa nashangaa wewe unaendelea kung'ang'ania mtoto sijui atoke aende wapi. Mke wangu, tusifike mbali. Hebu nielewe, jaribu basi kunielewa, kuwa na roho ya kibinadamu.
Sele, naona kabisa hapa hatuelewani. Sasa sijajua unataka tuelewane vipi. Mimi nimeshasema huyu mtoto humu ndani atoke. Kwa nini bado unaendelea kumng'ang'ania?
Kimya! Nazungumza mimi na wewe unanizungumzia. Tumsikilize nani?
Wewe mwanamke, kwa nini unakosa heshima? Humu ndani mimi ndo baba, kichwa cha familia. Nimekuoa kutoka kwenu, nimekuleta hapa. Leo hii unataka kunipangia jinsi ya kuishi maisha yangu? Mimi nimekuheshimu vitu vingapi? Nimekuvumilia vitu vingapi? Kwa nini mimi nazungumza kitu kimoja hutaki kunielewa? Nataka nizungumzie wapi? Nizungumze lugha gani? Nimesema hivi, huyu mtoto atakaa hapa nyumbani na hakuna mtu yeyote atakayemtoa hapa kumpeleka sehemu yeyote. Na hao watu wanaojidai kuja hapa sijui, oh, mimi ni mama yake, mimi ni ndugu yake, nakwambia ukome, usije kumchukua huyu mtoto na kumpeleka kwa watu. Sasa endelea na mdomo wako huo. Nitaacha kuongea kwa maneno, nitaongea kwa vitendo.
Ina maana hizi nyumba zote hamna mtu aliyepika? Maana nanusanusa ndio nolo harufu ya mabuchele. Natubaga inzira nayo nologobeta mununduhu. Nisamege mayo, nisamege mayo, nisamee, nisamege do mayo nkulone nadoshokeja hange. Mutaba abazengukete nadoshokeja.
Wewe ni Taila eh? Hivi unajisikia unachokiongea? Yaani mimi nahangaika kukutafuta, kumbe wewe umekaa hapa. Una akili kweli wewe? Hiyo ndo kazi yote tuleta huku. Ah, ulikuwa wapi?
Yaani mkuu, huwezi amini, muda ule pale yule alivyosema anaenda kununua vitu vya kula, mimi njaa ilikuwa inaniuma. Mimi nikajua anaenda kununua mabuchele, si nikamfuata. Cha ajabu eti anaenda kununua vitunguu na minyanya. Amenikera, yaani alinitia hasira. Nilitamani nimshike pale nimpige nimbamize. Sema watu wakaanza, oh Kisado mache, oh Kisado msamee. Ndo nikamsamee. La sivyo leo nilipanga nimpige kile kimbola ulichonifundisha. Leo angejamba cheche mbinguni.
Hebu nifuate huko tukamchukue mtoto. Kisado. Hapa ndo alipokuwa anaishi huyu mtoto na ndo anapong'ang'ania kuishi. Na hata mara ya kwanza nilikuja kumchukua hapa hapa.
Kwa hiyo sasa mkuu, hapa tunafanyaje? Tunaingia ndani kumchukua au kuna namna unataka ufanye tumchukue mtoto?
Hapana, sina namna nyingine. Tutaingia wote ndani, lakini kukiwa na maswali mengi nitakusingizia kuwa wewe ndio ulikaa na mtoto alafu akakukimbia amekuja kwao.
Hapana mkuu, hiyo sio mbinu nzuri kiukweli. Tuseme tu ukweli bwana.
Nye, mnafanya nini getini kwangu? Na nyie ni akina nani?
Samani kaka, sisi kuna mtoto wetu amepotea, lakini amekuja humu kwa sababu hata mara ya kwanza nilikuja kumchukua humu ndani, lakini nilimwachia huyu mwenzangu, sijui amejichanganya vipi, huyu mtoto amemtoroka, amerudi tena. Samani, kama hutojali tunaomba utupatie.
Alafu kakaangu, kama utakuwa na smartphone, nilikuwa naomba tufuatue picha na hizi nguo zetu za kichawi. Nilekejage dunkulone mayokwe, nilekejage.
Ili maana ndauli.
We dada, umesema kwamba mtoto wenu amepotea. Maana yake Ni mtoto wenu wote wawili au kuna mama yake kati yenu? Na ni nani?
Ni mtoto wangu mimi hapa. Naomba tu unipatie kaka, ili tuwahi kuondoka, maana tunaishi mbali kidogo.
Jamani Mwadawa, muogope Mungu.
Basi sawa, haina shida. Kwa kuwa umesema wewe ni mamake, basi twende nikukabidhi mtoto, yuko hapo ndani. Naomba unifuate. Kabla sijakupatia mtoto wako, kuna maswali machache naomba nikuulize ili niweze kujiridhisha kama ni mwanao kweli au kuna namna nyingine inafanyika. Umesema mtoto wako ana umri gani?
Ana miezi kama 10 kwenda 11 hivi.
Sawa. Jinsia yake?
Ni wa kiume.
Wa kiume. Vizuri. Mwonekano wake, nazungumzia rangi ya ngozi yake, anafananaje?
Kaka, naomba tu nipatie huyo mtoto. Ni mwanangu. Kwa sababu hata awamu ya kwanza nilikuja kumchukua kwenye hii nyumba. Maana naona maswali yamekuwa mengi kaka. Wewe nipatie niwahi kuondoka. Nimekwambia tunaishi mbali.
Basi sawa, hamna shida. Nisubiri hapo hapo. Ngoja niingie ndani nimchukue afu nikuletee.
We mtoto, naomba ukae hapo utulie. Mimi kesho na mtihani. Nataka nijisomee. Sitaki unidisturb. Alafu sitaki unisumbue kabisa. Mimi sio mamako wala babako. Kaa utulie. Mshenzi wewe. Kesho mtihani wa Kiswahili ndio unaanza. Ngoja nijisomee hivi. Maswali ya nomino haya ndio yanayotokaga sana. Nomino. Nomino ni ma. Nomino. Nomino ni ma. Ni ma. Nomino.
Nomino ni maneno yanayotaja yanayohusu majina ya vitu, watu na mahali.
We mtoto, ina maana unaweza kuzungumza? Na umejuaje maana ya nomino?
Hapana, siwezi kuongea, ila nimeona nikusaidie ili kesho usifeli mtihani.